Shuhudia au mlivyoshiriki leo tukiwa kwenye wilaya ya Masasi, kata ya Lukuledi. Moja ya mialiko ambayo niliipata mimi kama mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi pamoja na kamati yangu ya siasa na ninyi wana habari kupata mwaliko ni kuja kusikiliza utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 kwenye kata hii. Moja ya vitu ambavyo tumevisikiliza ni miradi ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeleta na inaendelea kuleta. Mmeona miradi kama barabara, vituo vya afya, miradi ya maji. Jambo hili mimi kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa imenipa faraja kuona ilani yangu inatekelezwa. Nilivyosema ilani yangu nikiwa mimi ndo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa. Na hii wilaya ni miongoni mwa wilaya ambazo sita nilifanya ziara. Wilaya Masasi nilifanya ziara tarehe 21. Moja ya maagizo yangu ni namna gani watendaji wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ninapozungumzia watendaji, diwani ni mtendaji, mkuu wa wilaya ni mtendaji, mkurugenzi ni mtendaji. Hao wote wanatakiwa waeleze ilani wanaisimamiaje. Lakini nimeenda mbali nikasema kwamba ni vizuri tuone kwamba hii miradi inatekelezwa na pesa za serikali ambazo Mheshimiwa Rais wetu aliyotokana na Chama cha Mapinduzi Dr. Magufuli anazisambaza hizi pesa kupitia kwenye kodi ya wananchi, na wale mafisadi wale ambao wamenyang'anywa hizi pesa zinakuja moja kwa moja kwa wananchi. Kwa hiyo moja ya azma ya serikali kupitia Chama cha Mapinduzi tumesema kwamba hatutamuonea mtu huruma yoyote yule ambaye atafuja hizi pesa. Tukiwa kwenye ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu mliona pale Masasi. Masasi ni miongoni mwa wilaya ambayo ilipewa pesa nyingi sana kwenye mradi wa ujenzi wa jengo la halmashauri. Lakini kitu cha kushangaza mliona Waziri Mkuu aliwahoji pale mkurugenzi, yule mhasibu, aeleze namna zile pesa zaidi ya bilioni 2 zilivyotumika. Lakini imetumika katika matumizi ambayo hayafanani hata nusu zile pesa. Hatua ile iliyochukuliwa ni hatua ya chama, kwa sababu waziri mkuu ametokana na Chama cha Mapinduzi. Aliamua kuwajibisha pale kuwakabidhi watu TAKUKURU ili washughulike nao wale watu, waeleze zile pesa mpeleka wapi. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye mikutano kama hii tukipata mialiko, tunawatahadharisha wale wasimamizi wa ilani kwamba pesa hizi ni za Watanzania. Wamelipa kodi, serikali baada ya kupokea kodi za wananchi zimerudishwa tena kwa wananchi kwenye maendeleo, ili wananchi wapate maji, afya, barabara, kila jambo ambalo linamgusa mwananchi. Kwa hiyo sisi kama chama ambacho ndio tumeunda serikali tunasema kwamba hatutakuwa na huruma na mtu yeyote ambaye atathubutu, atajaribu kwa namna yoyote ile kuona zile pesa anazitumia tofauti na ile pesa ilivyokuja katika njia ya miradi. Hilo ni la kwanza. Kila pili, nimewaeleza vijana kwamba sisi kama serikali tumeamua sana kumtunza mtoto wa kike kuanzia darasa la kwanza au nasari mpaka sekondari. Na yoyote yule ambaye atakayecheza naye tunahakikisha kwamba yule kijana hawezi kuwa salama. Ni lazima mkono wa dola umshughulikie na hatima yake ni kifungo. Kwa sababu kucheza na mtoto wa kike leo tuna maana tunarudisha maendeleo ya mtoto wa kike. Tunaposema wao wanaposema kwamba tunataka watoto wa kike wawe 50 kwa 50, hawezi kufanya 50 kwa 50 kama hatakuwa na elimu. Lakini kwa nini huyo mtoto akatishwe masomo? Ndio maana nimewatahadharisha wale vijana kwamba naomba vijana muwe na uangalifu sana namna ya kuwadanganya hawa mabinti. Hawa mabinti acha wasome, wamalize elimu zao, wawe na maendeleo. Ukitaka kuchumbia ni baada ya yeye kumaliza elimu. Mtakubaliana, lakini ashakuwa mtu mzima. Lakini unapomrubuni akiwa mdogo hajamaliza masomo, ina maana unampa athari yeye, unaipa athari familia, unaipa athari serikali ambayo imeingia gharama kumpeleka mtoto shuleni. Shule leo inawasomesha watoto bure kuanzia chekechea mpaka sekondari. Kwa hiyo unapomkatisha masomo, ina maana serikali imepeleka kodi kwenye ile shule, yule mtoto asome, wewe umeamua kumkatisha. Kwa hiyo hili tumesema kwamba hatutakuwa na huruma na mtu yeyote mwenye umri wowote ambaye atacheza na watoto wa Kitanzania na kuwajaza ujauzito.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.